Aseto, KTN News.
Na mtazamaji, Ann Chepkoech amefahamika na wengi baada ya video yake kusambaa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii akitoa maelezo kunradhi kuhusu eneo la equator, kaunti ya Baringo. Kwa ufasaha mkubwa, mama huyu kwa kutumia bakuli na kijiti anatoa maelezo kuhusu mzunguko wa maji kuelekea pande tofauti kulingana na upande yaliyoko kutoka kwenye equator, tabia ijulikanayo kama kisayansi kama Coriolis effect. Na huku watalii wakizidi kutembelea eneo hilo, Chepkoech na wafanyabiashara wenzake wameitaka serikali kupitia wizara inayohusika kukuza utalii katika eneo hilo. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Kilomita 200 kaskazini magharibi mwa jiji kuu la Nairobi, unapata mji wa Mogotio ulio karibu na mstari wa East Y au equator, ambao hugawanya dunia mara mbili kaskazini na kusini mwa equator. Eneo hili limepata umaarufu kupitia mkazi mmoja Ann Chepkoech, ambaye alinaswa kwenye video akitoa maelezo kwa ufasaha mkubwa kuhusu equator na tabia ya maji kuzunguka yanapomwagika kuelekea pande tofauti kulingana na pale ulipo kaskazini au kusini mwa equator.
The initial written there N is north, the other side S is south, and this is the line at the equator.
Akijihami na bakuli na kijiti, mama huyu wa watoto watatu anaeleza tabia ya maji kufuata mzunguko wa saa yanapomwagika kupitia shimo ndogo kwenye bakuli hili yanaposimama kaskazini mwa equator.
Moves in a clockwise manner. When it is clockwise at the north, what comes in your mind? Why is it clockwise? It's the deflection of winds. As the wind tend to move from the northern part of the hemisphere towards the equator, then from the southern part to the equator. At the equator line, which is at the 0 point, they deflect in a different direction, whereby you have clockwise and anti-clockwise.
Chepkoech anarudia maelezo hayo akisimama kusini mwa equator, matokeo yake yakiwa ni maji kuzunguka kinyume na mzunguko wa saa, na anaposimama kwenye mstari wa equator maji hayo yanamwagika bila kuzunguka.
So when you go to the southern part of the hemisphere, it still goes in a different direction, which is vice versa. It goes in a counterclockwise manner. Now, examples given at the northern part is opposite or vice versa to the southern part of the hemisphere. So at the center, there's no movement, which is at the point of the equator.
Kwa kimombo tabia hii hujulikana kama Coriolis effect, na ukiwa hapa unapata nafasi ya kuifahamu kwa kusimama kaskazini, kusini au kwenye mstari wa equator. Watalii kutoka humu nchini na mataifa mengine husimama hapa kwa fursa hiyo kununua bidhaa za kumbukumbu kabla ya kuelekea katika maeneo tofauti ya utalii.
I know about the water turning on the right and on the left, anti-clockwise and clockwise when you are on the northern hemisphere or the southern hemisphere. I think it's something nice for most people to see. Most people don't know actually that happens.
Chepkoech na wenzake wamejiunga kwa kikundi kuinua utalii wa eneo hili kando na kujipatia mapato, wakiomba usaidizi wa serikali kufahamisha ulimwengu kuhusu eneo hili.
Marketing ikifanywa vizuri sana na county government, at least tutakuwa na wageni wengi. Saa zingine tunapatanga locals wanapita hapa, lakini locals pia ni wachache sababu hatujapata marketing ya kutosha.
So we need improvement of the inlet and outlet. That's one point. Marketing of our staff, so that someone from Nairobi, someone from UK knows that when I go to Baringo, there's such and such thing.
Ken Gachuhi, KTN News.
Ama kweli mama huyo kweli ni